Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Sita Kibabe TV, na leo tuna exclusive interview na Platform. Ni msanii ambaye upcoming artist ambaye amefanya poa kwenye game la muziki na tupo naye, tutaongea naye na amekuja kufanya nini Dodoma utajua. Mambo vipi bro?
Bwana kama
Kama kawa harakati.
alhamdulillah, Mungu ana bless.
Mara ngapi kuja Dodoma?
Hii mara yangu ya kwanza kutua Dodoma, lakini nimeshapita sana kwenda kwenye show za mikoa mingine tofauti tofauti.
Okay. Na watazamaji wa 6tv Kibabe wanatamani kujua Dodoma umekuja kufanya nini na issue gani imekuleta Dodoma?
Bwana, mi Dodoma nimekuja kwa sababu ya Serengeti Festival, ndo kitu kikubwa kilichonileta hapa.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa 6tv Kibabe, na tunatumaini umemwelewa Platform. Platform ni msanii upcoming artist ambaye amefanya poa sana na endelea kufanya poa sana. E bana Platform, tunaona kwenye IG yako ya Instagram umemweka Barnaba picha yake. Una mahusiano gani na Barnaba au kuna ngoma ambayo yoyote mmeka attention kwamba kuna ngoma collaboration umemshirikisha Barnaba?
Tukitoka kuhusu ngoma kwanza, Barnaba ni faza. Ni faza ambaye sio mimi tu, lakini ana love real na new generation. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport tokea anatoa kazi yangu ya kwanza. Ni mtu ambaye alikuwa akinishauri vitu vingi sana kuhusu mziki wangu, mziki upi uende, mziki upi ni biashara, kipi sitakiwi kukifanya kwenye mziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akinipa hope sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo kumweka DP nadhani hata hicho hakitoshi. Hakitoshi kwa upande wangu, lakini nimeona ndo sehemu pekee naweza nikashare love yangu na watu wengine wakaiona kupitia Barnaba. Ni mtu ambaye ana support sana vijana. Yeah.
Okay. Na tutegemee nini kwenye stage ya Serengeti Festival leo?
Bwana, mimi sitaki niongee sana. Nadhani watu waje pale uwanjani waone unyama, tujumuike kwa pamoja, tuimbe vitamu, tuenjoy.
Okay, na tunaangalia kwenye mitandao yako hiyo, tunafuatilia sana na watu wanafuatilia, inaonekana kuwa una mashabiki wengi wa kike. Hii kwako imekaaje Platform kama unashabikiwa na watoto wa kike sana, ni una mashabiki wa kike sana kuliko wanaume au una mashabiki pande zote?
Nadhani asilimia kubwa ni wanawake, lakini asilimia nyingine nawapa wanaume, kwa sababu siwezi nikasema nawaimbia wanawake peke yake, kwa sababu unaweza ukakuta mtu amekutumia clip ni mwanaume. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nawaimbia wote, muziki naufanya kwa wote, kwa sababu ndo biashara yangu. Kwa hivyo siwezi kubagua wateja. Lakini wao wananipenda wao kwa sababu content ninayoiweka kwenye muziki wangu ndo kitu ambacho wana feel na naichukulia kwa uhusika zaidi, kwa sababu ninapoimba kitu na wish nikichukulie like mimi ndo kimeni happen hicho kitu, yani kimenitokea mimi hicho kitu. Kwa hiyo that's why umeona nimekuwa na hao mashabiki kutokana na vitu ambavyo naviimba kwa uhalisia na navibeba zaidi.
Okay, so kwa Platform anadai kuwa yeye ana mashabiki wa aina wote, si washabiki wanawake tu.
Yeah.
Yeah. Na vipi kuhusu collaboration na wasanii wakubwa?
Nadhani tumeishia kwenye vitamu, na after hapo nadhani project ambayo nimetoa ya Tekelo sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri. After Ramadan tukutane na kola, yani tutegemee kolabo kubwa na legendari mkubwa tu yani Tanzania, na ambaye bado yupo kwenye piki wa moto kabisa.
Okay.
Kwa mashabiki zangu wategemee hicho kitu, kwa sababu naamini ni mwaka wangu, ni mwaka wa new generation, ni mwaka wa mapinduzi ya new generation. Muziki wetu sasa hivi ndio unasikilizwa sana bro. New generation sisi ndio kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo mashabiki wajiandae kuzibuka masikio tu.
Okay.
Yeah.
Na tunajua umefanya video na msanii Ruby na imeenda wide sana.
Yeah. Yeah.
Kwako imekuongezea platform gani kwa kufanya collaboration na msanii wa kike?
Cha kwanza imeweza kunitoa sehemu ambayo nilikuwepo na kunipeleka sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa na wish kupata hit nyingine ambayo itaipindua chuki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu vitamu imeweza kudondosha hilo, na mpaka sasa hivi nimeachia project kadhaa hapa katikati, lakini bado vitamu ya moto kabisa inazidi kuzisumbua hizi project nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kunihamisha kwenye sehemu ile ambayo nilikuwepo na kunipeleka sehemu nyingine. Imenitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na kwa muziki wangu pia. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Bwana, wanangu wa Dodoma, mimi nawapenda sana. Tukutane hapo viwanjani hapo tuenjoy kwa pamoja ya Chinangale Park, au sio? Yeah, njoeni pale wanangu tuimbe vitamu. Yeah.